Naitwa Nuru Zuberi, ni afisa huduma kwa wateja, natokea Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji. Lengo kubwa la baraza hili ni kulinda na kumtetea mtumiaji, kujali maslahi yake anayetumia umeme, petroli, gesi pamoja na maji. Kama mnavyoona, tupo hapa sokoni Makolola kuwafikia wananchi. Sio wananchi wengi ambao wanapenda kufika katika maofisi na kuleta kero zao. Kwa hiyo kama serikali tukaona kwamba tunahitaji mwananchi wetu apate elimu juu ya nishati na maji, apate elimu pamoja na kuhamasika katika haki zake na wajibu wake kama mtumiaji. Hivyo tumewafikia, tumeweka banda letu hapa, tumewafikia kwa lengo la kuwapa elimu, lakini pia kupokea kero zao. Inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tumeanza hii kazi tuna kama wiki sasa, tumeanzia Mgandini, tumefanya mlango wa chuma sokoni na bado ni endelevu. Sasa hivi tuko hapa Makolola na tumepata mwamko wa hali ya juu, wananchi wengi wana kero, kwa hiyo tunazipokea na kuzipeleka kwa watoa huduma na nyingine tunazipeleka kwa mdhibiti, lakini lengo kubwa ni kufanya mwananchi aweze kunufaika na huduma hizi.
Labda kero nyingi ambazo wananchi wanakuja nazo ni zipi?
Kero kubwa ambazo tumekuwa tumezipokea, wananchi wengi wanalalamikia bili kubwa za maji ambazo haziendani na matumizi. Kwamba mtu anaona pesa anayolipa yani haiendani thamani yake na matumizi anayotumia. Anaona kwamba nyumbani wako wawili lakini anapata bili labda laki nzima. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kama baraza, kwanza tunamshauri, tunamuelimisha juu ya matumizi yake, tunampa vidokezo muhimu vya matumizi ya maji, ya matumizi ya umeme, petroli pamoja na gesi. Lakini hatuishii hapo, pia tunamuelimisha juu ya kufanya uchunguzi ndani ya nyumba yake. Wananchi wengi wamekuwa hawajui kwamba nyumba zinatakiwa zifanyiwe wiring kila baada ya miaka 5. Unakuta umeme unavuja lakini mwananchi hajui. Kwa hiyo tunamuelimisha, unakuta mwingine anaishia hapo tu, anaona basi kwa maelezo haya ngoja kwanza nikajikague, nihakikishe nyumbani hakuna mivujo, nihakikishe matumizi yangu yanaenda sahihi, ndipo nione nafanyaje. Lakini bado kuna wengine unakuta amefanya wiring, unakuta hakuna mivujo na bado bili zinakuwa kubwa. Tunawashauri kama baraza waombe kupimiwa mita zao, na tunawashauri wapimiwe mita na wakala wa vipimo ambaye ana mamlaka kiserikali kupima mita za wananchi. Lakini pia tunawashauri wa control matumizi yao majumbani. Kwa hiyo kero nyingi tunazozipata ni hizo. Lakini katika kata hii ya Makolola pia tumepata changamoto za watumiaji ambao wao wameunguliwa na nyumba. Kuna mzee ameunguliwa na nyumba na tumepokea lalamiko lake na wenzake ambao wameunguliwa mtaani, na tumeshalijazisha fomu, tumepeleka EWURA, tunasubiria usuluhishi. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wasinung'unike, bali walalamike, wapendelee kuweka malalamiko yao kwenye maandishi na waweze kufika maofisini kutoa kero zao. Lakini pia wanapoona mabanda kama hivi, kwa sababu ni wajibu wako wewe kama mwananchi kutafuta taarifa. Kwa hiyo unapoona mabanda kama hivi yamekufikia mtaani kwako, unakaribishwa. Hivyo pia nitoe wito kwa wakazi wa Tanga, leo na kesho tutakuwepo Makolola sokoni, lakini bado tunaendelea. Kesho kutwa tutakuwepo pale Deep Sea kwenye samaki. Lengo kubwa ni kumfikia yule mtumiaji wa mwisho kabisa ambaye anaathirika na huduma hizi au ambaye anafaidika na huduma hizi.
Kwa jina naitwa Alfani Shaibu, ni mkazi wa Magaoni. Hapa sokoni Makolola nafanya biashara. EWURA CCC tunashukuru kwa sababu wanatusaidia sana. Kwanza kupanga viwango vya bei, kutuelimisha jinsi ya kutumia nishati zetu za maji, umeme na mambo mengine. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana katika jamii yetu inayotuzunguka. Lakini vile vile nende moja kwa moja katika ishu ya changamoto ambazo unazozipata katika kutumia nishati zetu hizi, especially nishati ya maji. Unakuta wakati mwingine maji yanakatika bila utaratibu maalum. Unaona bwana? Unashangaa tu unaenda bombani siku, especially kama vile nimesema siku za weekend kama Ijumaa, unashangaa maji yamekatika. Ni siku ambazo unapumzika nyumbani na familia weekend kuenjoy, unakuta maji hanini? Maji hamna. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kukatika maji bila utaratibu maalum. Changamoto ya pili ambayo hiyo ni kubwa pia nayo ni bei zisizokuwa na mpangilio maalum.
Unakuta labda umetumia maji kidogo tu, lakini ukienda kule ukiletewa bili inakuwa kubwa tofauti na maji uliofanyaje ulotumia. Kwa hiyo ni changamoto mbili kubwa ambazo mimi nakumbana nazo.
Kwa jina naitwa Daudi John Mwakibeti. Kwa changamoto kwa upande wa maji tu sana ndio inasumbua. Unaenda kukuta kiwango ulichotumia ni kidogo, kiwango unachotajiwa pesa ni kingi. Lakini wengine utaalamu wa kusoma zile mita za maji hawajui, ndio changamoto kubwa. Ila umeme unajua kwamba hapo nimebakisha uniti mbili, moja nikanunua umeme. Lakini kwa upande wa maji wengi hawana elimu hiyo, kwa kuibiwa ni rahisi.